Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa pepo la ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya mwisho. Na kule kwenye mgahawa, mara muuza mgahawa alitokea akiwa ameshika ile chaja aliyokwenda nayo Samson. Bwana vipi, tayari mara hii? Baba Fredi aliuliza akiwa na uso wa shauku. Mzee, simu yako haiingizi chaji. Huenda kuna tatizo. Samson alihamaki. Picha ya mzoa taka na mkewe Mama Fredi ilimuingia hivi hivi, anaona kwa sababu tu ya kukosa mawasiliano. Na kule chumbani Kidawa na mzoa taka wake mchakato ulikolea kupita kawaida. Mapenzi yalikuwa motomoto. Kila sehemu ya kitanda ilitoa mlio wa masikitiko kwa kuelemewa na uzito wa walio juu. Mzoa taka alijituma kuliko jana na juzi. Mwanamke alikuwa mtu wa kulalamika tu kama yuko na mumewe. Hakujali kwamba mista wake angeweza kurejea nyumbani hapo ghafla na kuwanasa. Na wala hakujali. Mlinzi baada ya kumkosa Samson kwenye simu alifanya doria. Alikuwa akienda ndani na kusimama kwenye mlango wa chumba kisha kurudi getini. Kuna wakati alipokuwa amesimama hapo mlangoni, Rehema naye alitokea. Bado hapo? Bado. Tena bosi anapiga kelele sana. Huyu mwanamke anatafuta matatizo, alisema mlinzi. Basi jamani, na waombeni mnipe simu yenu ili niweke laini yangu mara moja. Kuna mtu nataka kuwasiliana naye dakika moja tu. Samson alimwambia yule mwenye mgahawa ambaye naye alitoa laini na kumpatia simu yake. Samson aliweka laini kwenye simu hiyo na pale pale meseji zikaanza kumiminika kwa wingi. Mapigo ya moyo yalimwenda kwa kasi, huku akiwa kama anazisoma meseji hizo kwa hisia kabla ya kuzifungua. Boss, hupatikani kwenye simu. Umezima. Mzoa taka ndani ya nyumba hapa. Hiyo ilikuwa ni meseji kutoka kwa Rehema. Boss, mwizi wako kashaingia sasa. Kazi kwako. Ukichelewa utamaliziwa uondo wote o. Huyo alikuwa mlinzi. Samson hakutaka kupoteza muda kwa kusoma meseji nyingine, alimpigia Rehema. Boss, yumo bado, yumo chumbani, alisema Rehema na kukata simu. Kwa machungu na maumivu ya wivu, alijikuta akitaka kuondoka na simu ya watu. Sasa mzee wangu, mbona unaondoka na simu halafu hii chaja vipi? Umeazima wapi? Soda pia hujalipa mzee wangu. Oh, sorry. Chaja ya nyumba ya pili hapo. Simu yako hii. Samahani kwa kutulipa, alisema Samson huku akitoa noti ya shilingi 10,000 ambayo hakusubiria chenji. Aliingia ndani ya gari lake na kuondoka kwa kasi kuelekea nyumbani kwake.
Barabarani nusura agonge magari mengine. Akili yake ilikuwa haimwambii nini cha kufanya baada ya kufika huko. Hivi nikiwakuta live ni wafanyaje? Ni waue wote? Ni muuze yule mshenzi? Ni watoe nje na kuwatembeza uchi nini? Nitajua huko huko, alisema moyoni Samson. Hapo alikuwa akikata kona kuingia barabara inayoelekea kwake. Alipofika getini hakutaka kupiga honi. Aliegesha gari na kushuka akiacha mlango wazi. Bahati njema kwake alikuta geti liko wazi. Akazama ndani na kumwona mlinzi akitokea ndani. Bosi, wapo chumbani, mlinzi alimwambia kwa sauti ndogo. Samson alisimama kwanza na kukumbuka bastola ameiacha kwenye gari. Alirudi mbio akaichukua na kwenda ndani. Alitembea kwa mwendo wa kunyata wakati anaokaribia mlango wa chumbani kwake. Ulikuwa wakati mgumu sana kwake. Mapigo ya moyo yalimwenda kwa kasi zaidi. Hakuwa akiamini kama kweli mkewe tena wa ndoa anaweza kufanya tendo lile na mzoa taka. Na alijua akigonga mlango kwa nguvu linaweza kutokea lolote. Hivyo aliamua kugonga polepole. Kule chumbani Kidawa hakusikia mlango ukigongwa, lakini mzoa taka wake alisikia. Mlango unagongwa mpenzi. Mlango unagongwa kweli? Mara mlango uliendelea kugongwa. Nani? Kidawa aliuliza kwa ndani, tena akitumia sauti yenye hasira ya kero. Samson alishika kitasa na kukichezesha juu na chini mara kadhaa. We nani? Rehema. Jiko halikuwa mbali sana. Samson akaenda kumchukua Rehema huku akimpa maelekezo. Akiuliza nani mwambie mimi. Nataka ajue ni wewe kisha aje kufungua akutane na macho yangu, alisema Samson. Kwa kiherehere mlinzi naye alichomoka kwenye lindo lake na kwenda ndani kujua kulikoni. Wakakutana wote watatu pale mlangoni. Samson aliendelea kugonga mlango. Rehema! Abe boss. Unasemaje? Nina shida bosi. Shida gani? Kila kitu sikipo. Mwambie kuna wageni. Samson alijikaza kiume, alimnongoneza. Ah, kuna wageni mama. Ndiyo maana nimekuja kukugongea. Kuna wageni? Ndiyo boss. Wametokea wapi? Mimi sijui. Wanaume au wanawake? Mchanganyiko. Basi Kidawa aliacha maswali. Ilimaanisha anatoka kitandani ili kutoka kwenda sebleni kuonana na wageni. Mara mlango ulisikika ukifunguliwa kwa ndani. Hao ni wageni gani tena wamekuja bila... Ha! Mungu wangu we! Kidawa hakumaliza kusema baada ya kukutana na sura ya mumewe, mlinzi na Rehema. Rudi chumbani. Malaya mkubwa wewe. Unawezaje kufanya uchafu huu? Mbuzi wewe. Alifoka Samson huku akimsukuma mkewe ambaye aliangukia ndani ya chumba kile. We mbwa, ulikuwa unafanya ujinga gani hapa? Alisema Samson huku akiwa amemnyoshea bastola mzoa taka. Mzee, mzee samani mzee. Usiniue mzee wangu, samani we mzee. Usiniue mzee wangu. Samani sana mzee. We unachotakiwa kufanya ni kusali sala yako ya mwisho kabla sijakumaliza. Afadhali ni waue tu, halafu kisha nikafungwe, hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Alifoka Samson. Mzoa taka aliachia haja ndogo pale pale kitandani. Mama Fredi alipoteza fahamu. Mlinzi alimkejeli mzoa taka. Nilikwambia bwana, acha mali za bosi wangu, hukutaka kunisikia. Unaona sasa? Unaona yamekukuta makubwa, mchafu kunuka wewe.
Mzee samahani, mimi sawa na mtoto wako wa kumzaa, alisema mzoa taka baada ya kumuona Samson kaielekezea bastola yake usawa wake. Mzee wangu nisamehe, mimi ni mtoto wako mzee. Wewe ni mtoto wangu, nimezaa kwa mama yako yupi? Na kama ni mwanangu, kwa nini ulale na mama yako? Ni shetani tu mzee. Samson alijizuia sana. Ilibaki kidogo tu amlipue kwa bastola. Lakini alipowaza kuhusu mali zake, utajiri wake, akasikia uchungu nazo. Alijua akifanya hivyo atakwenda kuishia jela. Akasikia sauti ikisema masikioni mwake, unadhani ukienda jela nani atasimamia mali zako? Dawa ya hili tukio ni moja tu. Fukuza mke na oa mwingine. Mungu atakusaidia. Alijikuta akiganda na silaha yake huku akimkazia macho mzoa taka. Bado akaendelea kusikia sauti ikisema, kijana ana tatizo gani? Unadhani ana ubavu wa kumtongoza mkeo kweli? Lazima mke kaanza yeye. Kwanza ulishamkataza kuwa na mazoea na huyo kijana. Kwa hiyo ilitakiwa yeye ndiyo awe na heshima. Basi aliingiza bastola kwenye sehemu ya nyuma ya suruali kwa juu upande wa kulia, kisha akasema, simama kijana. Mzoa taka alisimama huku akitetemeka. Lakini bosi, huyu dawa yake ilikuwa kumlipua tu, alisema mlinzi. Samson alimgeukia mlinzi na kumwambia, nenda kazini kwako. Sawa boss. Lakini kabla mlinzi hajatoka, alimwambia abaki hadi atakapomruhusu. Mlinzi akabaki amesimama. Samson aliamini kumruhusu mlinzi wake kuondoka katika mazingira kama yale si vizuri. Alijua mzoa taka anaweza kufanya lolote lile akamzidi nguvu, na hata kutumia bastola yake kumwangamiza, maana bado kijana ana nguvu nyingi. Rehema, aliita. Abe boss. Lete maji kwenye ndoo. Sawa boss. Baada ya dakika mbili Rehema aliingiza maji kwenye ndoo ya plastiki huku akiwa anaangaza huku na kule. Mwagie maji mama. Rehema alimwagia maji yote kwenye ndoo. Kisha akaondoka haraka kama mtu ambaye hakupenda kukiona kile chumba kutokana na heshima. Mara Kidawa alishtuka. Alikohoa kwa mbali kisha kakaa. Kuna nini? Aliuliza, lakini hakuna aliyemjibu. Wote mpaka mzoa taka walikuwa wakimwangalia tu. Aha, mume wangu, nisamehe sana mwenzio. Nisamehe mume wangu. Mungu ameamua kuniumbua jamani. Nilijiona mimi bado msichana wa kufanya mambo haya, kumbe nilikosea sana. Nisamehe sana mume wangu. Sasa nimegundua nilikuwa napata raha, lakini kumbe ilikuwa raha ya pepo la ngono. Hili ni pepo kabisa. Samson hakujibu kitu. Alibaki kimya akiwaangalia wote kwa zamu. Lakini alishangaa sana kumuona mzoa taka akimwangalia mlinzi kwa macho yaliyojaa hasira kali. Wewe, mbona unamwangalia huyu vibaya? Naye ana madhambi yake kama mimi. Kama yapi? Niliwahi kusikia anatembea na mkeo. Samson alimgeukia mlinzi na kumuuliza kwa sauti ya hasira. Ni kweli habari hizi? Ni ya kweli haya? Mlinzi badala ya kujitetea alibaki amejishika kifua huku akitetemeka. Basi labda angeulizwa mama mwenyewe ni kwa nini amekuwa na tabia hiyo, au ndio hilo pepo la ngono alilolisema. Tabia gani? Ya kututongoza sisi wanaume wa chini yake kiumri na kiadhi. Kwa hiyo kumbe ni kweli, sio? Mi haikuwa lengo langu bosi, mama mwenyewe. Samson aliishiwa nguvu. Miguu ilikataa kusimama. Akabaki ameduaa tu. Na baada ya muda akaita, Rehema! Rehema!
Sauti ilikuwa nzito sana tena inakwaruza kwaruza. Abe boss, Rehema aliitika. Baba Fredi akiwa amekunja sura kama simba wa Serengeti. Alimwangalia Rehema akamuuliza, unajua nini kuhusu Mama Fredi na Jembe? Ah boss, ninachojua mimi ni hicho ulichosikia wewe leo. Unajua mimi nimesikia nini? Si kwamba wamewahi kulala wote usiku kucha au? Samson pamoja na wanaume wake aliangukia upande wenye bastola na kupoteza fahamu. Alikuja kuzinduka hospitali akiwa ametundikwa drip ya maji. Alipindua kichwa kulia na kushoto na kisha kubaini alizungukwa na mkewe na Rehema. Pia kulikuwa na wanawake watatu ambao yeye hakuwajua kwa sura na wala aliyewapeleka pale. Wewe sitaki kukuona kabisa, alimwambia mkewe. Usiseme hivyo Baba Fredi. Nimesema sitaki kukuona wewe. Mama, ungeondoka kwanza, alisema Rehema. Ilibidi Mama Fredi na wale wanawake waondoke. Na ndipo ilipojulikana kumbe alikwenda nao yeye. Nyumbani kukoje Rehema? Nimefunga geti boss. Jembe yuko wapi? Ah, ulipoanguka wewe na yeye akakimbia zake. Mzataka? Yeye pia boss. Samson aliendelea vizuri. Lakini alilala mpaka kesho yake mchana ndipo akaruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Ile wanafika getini tu, teksi ilisimama. Akashuka Fredi ambaye ndiye msababishaji wa jina la Mama Fredi au Baba Fredi. Alionekana mnyonge sana. Uso wake ulijaa hasira pia. Alikaribishwa ndani na Rehema. Ha, habari za shule Fredi? Nzuri, shikamoo. Marahaba, pole na safari. Ah, nimepoa. Baada ya kufika sebleni, Fredi alikumbana na mama yake. Wao, karibu sana mwanangu, alisema Mama Fredi huku akinyosha mikono ili kumkumbatia. No mama. No mama, no, usinikumbatie. Staki karibu yako na wala staki unisemeshe. Ka, kwa nini sasa? Unajua kwa nini? Mi sijui. Mama niache, alisema Fredi na kupitiliza hadi chumbani kwake kwanza. Kisha akatoka sebleni. Alikwenda chumbani akasukuma mlango na kuzama ndani huku akianza kulia. Pole baba, pole babangu. Baba Fredi alipomwona mwanae akilia na yeye alianza kulia, huku akisema amepoa na ujio wake umemfariji sana. Fredi alikaa pembeni ya kitanda na kumuuliza baba yake kama chanzo cha tatizo lake ni mama kama alivyoambiwa na Rehema kwenye simu. Ni yeye kweli mwanangu. Sasa itakuwaje baba? Mama yako amefikia mahali pa kutoa uamuzi wangu mimi kama mume. Wewe tulia, ila ajiandae kwa lolote lile. Mara Mama Fredi aliingia chumbani. Sasa wewe Fredi unapojifanya unakataa kunisalimia mimi mama yako mzazi, maana yake nini? Hujui kama naweza kukuachia laana kubwa? Mama, huwezi. Hata maandiko yanasema laana pasipo sababu haimpati mtu. Mimi sina tatizo la kulaaniwa, ila wewe ndiye baba naweza kukulaani kwa ulichomfanyia. Naamini yeye hajawahi kukufanyia hata siku moja. Mama Fredi alijikuta kikaa chini kabisa huku akihema kwa kasi. Tena mama, hii ni aibu kubwa kwako. Unadhani mimi nitajifunza nini kutoka kwako? Nashukuru kwa kunilea hadi kufikia umri huu. Lakini sijawahi kufikiria kama katika ndoa yangu nitakuja kumsaliti mke wangu. Haya, labda tuseme shetani ana nguvu. Lakini mama, nguvu za shetani ndiyo hadi umlete mwanaume ndani ya chumba chako cha ndoa. Fredi mwanangu, unajua hutakiwi kuyasema hayo kwa mama yako. Najua, lakini yeye ndo kasababisha.
Ningesemaje kama angekuwa mwaminifu kwako? Labda nikurekebishe hapo mwanangu. Si kuingiza mwanaume, bali ni wanaume. Hivi unajua hata mlinzi wetu Jembe ameshalala na mama yako? Du, hilo ni pepo kabisa yani. Sasa mama, ndio unasema nakosea kukusema? We nitakusema tu. Niwe navunja maadili au sivunji. Hali hii sitakaa kuifumbia macho hata siku moja. Basi mama Fredi alitoka ndani ya chumba kile na kumwacha mumewe na kijana wao wakiwa wanaendelea na mazungumzo. Siku 7 baada ya tukio lile la aibu, Fredi akiwa amesharudi chuoni lakini bila maelewano mazuri na mama yake. Siku hiyo baba Fredi aliporudi nyumbani kutoka kazini, alikuwa ametangulizana na mwanadada mmoja wa miaka kama 35 hivi. Getini walikaribishwa na mlinzi mpya. Mama yupo? Yupo bosi wangu, alisema mlinzi wakati Samson akipita na gari. Karibu sana Amina, Samson alimwambia mwanamke huyo ambaye alionekana bado mbichi kabisa. Waliongozana kuelekea ndani. Sebleni alikaa Kidawa akiangalia runinga. Karibuni, karibu mgeni, alisema Kidawa. Samson hakuitikia kukaribishwa huko, lakini Amina aliitika kwa adabu. Kidawa hakujua nini kinaendelea, kwani tangu aliponaswa katika fumanizi na mzoa taka na mumewe kupoteza fahamu, hakuwahi kutamkiwa jambo lolote na mumewe. Macho yake yalikuwa kwa Amina, kwani alikuwa mwanamke mrembo, mzuri katika kila sifa za kuitwa mwanamke. Alikuwa na midomo minene, macho ya mviringo, pua iliyochongeka kiasi na shingo yenye kujitosheleza kwa cheni zilizomzunguka. Siku hiyo alivaa gauni la kitenge, lakini lilimuonesha alivyo na umbo nambari 8 kwa kukatika kiunoni. Miguu yake ilikuwa rahisi kudhani ameongezea na udongo ili kujenga shepu ya duara kama ya chupa. Swali kubwa kwa Kidawa ni juu ya mwanamke huyo ambaye wakati anaingia sebleni, visigino vya viatu vyake virefu alivyovaa vilikuwa vikitoa mlio wa kushtua na kumfanya yeyote kuwa makini kumwangalia. Amina, karibu sana sana, alisema Baba Fredi huku akimuonesha kochi kwa mkono. Baada ya Amina kukaa, Samson naye alikaa. Mama Fredi, alianza kusema Baba Fredi. Abe mume wangu. Achana na neno mume wangu. Huyu binti umemuona? Ndiyo. Huyu ni sekretari wangu mpya. Niliyekuambia siku zile kwamba wa mwanzo aliondoka. Aliyekuja ni huyu, anaitwa Amina. Sawa, karibu sana Amina. Asante sana. Huyu nimekaa naye kwa siku 3 nzima. Nambembeleza awe mke wangu mwingine baada ya wewe kukosa uaminifu katika ndoa. Mwishowe amekubaliana na mimi. Lakini sijawahi kufanya naye mapenzi hata siku moja. Baba Fredi, sitaki useme jambo. Nimeamua na ndiyo dawa yako. Sasa uamuzi ni wako. Ukubali kukaa naye au uondoke ukaishi na kukujua wewe. Kwanza kuwepo kwake kutakusaidia sana. Maana utaweza kuwaleta wanaume wako bila wasiwasi kama zamani. Hilo ndilo nililotaka kulisema mpaka nikaja naye. Baba Fredi. Shh. Sitaki kusikia. Huyu Amina anakuwa mke wangu mwingine. Kabla ya kuishi nitakwenda kwao kwa ajili ya kujitambulisha na kulipa mahari. Amina, njoo nikuoneshe chumba chako, alisema Samson huku akisimama na kumshika mkono Amina. Amina alisimama, akamfuata Samson huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa kasi. Mbona mama mwenyewe anaonekana anaujua ushirikina? Nitadumu kweli? Mi nitamuomba anipangishie nyumba mbali.
Amina alisema moyoni, lakini Samson akawa kama amelijua hilo. Sikia Amina, huyu mwanamke asikutishe, hana lolote. Hana cha uchawi wala nguvu ya kupigana. Wewe utaishi kwa amani tu. Unanihakikishia kwa hilo? Wala usijali, mi ndio najua kila kitu. Basi wakiwa kwenye chumba ambacho angeishi Amina, Kidawa aliingia. Baba Fredi, mimi nimekubali kuishi na mke mwenzangu, na pia nimeamua kubadilika tabia. Kuanzia sasa hutasikia lolote baya. Hata usingekubali angeishi tu. Mimi ndiyo niliamua, nashukuru kwa kujielewa. Ila nakushauri uende chuoni kwa mwanao Fredi ukamjulishe kuhusu mabadiliko haya, alisisitiza Samson. Sawa, aliitikia mama Fredi. Kweli siku ya wazazi kutembelea wanafunzi, Kidawa alikwenda chuoni kuonana na Fredi. Na baada ya kumsimulia, Fredi alijibu, Baba amekupa adhabu ndogo sana na ya kibinadamu. Mshukuru sana Mungu wako. Kidawa aliangua kilio hadharani huku akitishia kumlaani mwanae huyo. Lakini alisahau kuwa laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.